Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo wazima, twashukuru, na nyinyi pia mpo wazima. Leo nimeamua kumjibu huyu ndugu yetu anayejiita Ibrahim Siafu. Kwa kweli Ibrahim Siafu ni mtu ambaye kwamba ano chaneli yake YouTube na yaendelea kama kawaida, lakini ndugu yangu, labda nikuhusie kwako wewe Ibrahim Siafu, kwa sababu wewe ndio ambaye kwamba nimekulenga kukurekebisha tu kwa baadhi ya makosa unayoyafanya na vile vile kujirekebisha nafsi yangu. Ndugu zangu, hunu ni ulimwengu ambao kwamba tutaondoka na sio kwamba tutakaa milele au itakuwa makazi yetu milele. Sisi ni binadamu na makosa tumeumbiwa sisi, na vile vile kukanyana katika dini au kukanyana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi wanadamu. Tukishakufa hapana msamaha au hapana pa kutubu, isipokuwa kutubu ni wewe mwanadamu utubu ukiwa hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe mwenye channel ya YouTube, wewe Ibrahim Siafu, ni lazima ufikirie kwamba leo chaneli yako unayo wewe unaiongoza, na kumbuka ya kwamba utakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chaneli yako bado itakuwa ipo duniani na bado vile vile yaendelea kutazamwa na watu. Leo namna gani wewe itakuwa kama chaneli yako umeiongoza katika mambo machafu, katika mambo ya kutukana watu, katika mambo ya kukosea heshima mashehe za watu? Lazima tuwapatie heshima yao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waekeni watu katika daraja zao. Sio kwamba wewe leo umuone shekhe si lolote si chochote, hapana. Lazima umpatie heshima yake kama shekhe, lazima umpatie heshima yake kama ustadhi. Lakini leo wewe ikiwa wewe utachukua heshima ya ustadhi uivue, uwe ukimtukana, we mshenzi, we pumbavu, we mweu, we, itakuwa sio vizuri kwa binadamu na sio vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashasema, hakika makosa mengi ya mwanadamu kutokana katika ulimi. Sasa wewe leo ukichukua watukana watu, wewe leo umechukua chaneli yako ni yenye kukosoa watu, hatujakataa. Shekhe pia ni mtu kama mimi, sema yeye ni mwanachuoni, yeye amesoma zaidi, na yeye pia ni mwanadamu, na makosa tumeombea sisi wanadamu. Kwa hivyo leo tujue kwamba sisi tumeumbiwa na makosa hayo na lazima tutakosea. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu na wewe ni mtu ambaye kwamba unaelewa, ni mtu mzima, haina haja kukosea mashehe za watu, unawatukana kisha unaweka picha zao. Yaani cha kushangaza ni kitu kimoja, kwa nini sisi Waislamu tunapenda kugombana sisi kwa sisi? Wewe leo umechukua shekhe fulani, kuna kipande amezungumzia ukakiridhika, chukua kile kipande, onyesha watu, mjibu yule shekhe kwamba shekhe bana kazungumza vizuri, kazungumza hivi hivi na hivi. Lakini sisi tunachukua kile kipande ambacho kwamba shekhe pengine kaghafilika au ustadhi kaghafilika katika mimba, hicho kipande ndio unachukua hicho kipande hicho kumuonyesha udhaifu shekhe kama yule. Kwa hivyo ndugu yangu, sio vizuri sana tunayoyafanya, hapana. Kwa hivyo tujaribuni kuchukua haya mambo tu, au mfuate inbox bana, namba yake uko nayo, mfuate inbox. Lakini leo ukimtukana mbele za watu, kwa sababu ukiposti mtandaoni wajua ni watu wangapi ile video wameiangalia, na wajua wewe itaangalia watu wangapi huko mbele. Wewe waweza kuposti video moja leo, kufikia kesho asubuhi ukapata ni watu pengine 30,000. 30,000 watu wameangalia video kama ile. Kwa nini tuonyeshane unyonge? Ndugu yangu, wewe ni Muislamu, mimi ni Muislamu, huyo ambao kwamba unayemtukana ni Muislamu, kisha katika cheo kakupita, yeye ni mtu ambaye kwamba anaheshimiwa, wewe ni mtu tu wa kawaida pengine kama mimi na wewe. Kwa hivyo tusichukue bana tukachukua ugomvi wetu tukaweka kwa mashehe zetu, hiyo sio vizuri.
Lakini ni naswaha tu na kujibu, la isije ikawa basi ni mambo ya kujibiana mtandaoni. Hapana, mimi bado ni mwanafunzi na nasoma. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ni Muislamu, tubu kwa Mola wako, uache kutukana mashehe za watu. Channel zitabakia hapa duniani, hatundi nazo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akifanya sadaqatul jaria akifa bado ile sadaqatul jaria itakuwa anaandikiwa thawabu. Vile vile ukifanya madhambi yako, vile vile ukifanya makosa yako, ukifa kama umeacha mtandaoni, kwa mfano wewe umeacha picha zisizofaa, picha za uchi mtandaoni, watu wakiangalia, hata kama umekufa, dhambi bado zinakuelekea kwako wewe, mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba hukumtii Mola wako vitikikanavyo hapa duniani. Kwa hivyo chaneli yako bana isije ikawa ni yenye kuleta madhara au ni yenye kuleta madharau katika jamii za watu. Tuheshimianeni, hakuna kitu kizuri kama kuheshimiana Muislamu kwa Muislamu. Enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakiheshimiana na watu walikuwa wakijaribu kuchukua makafiri na kuwaleta katika Uislamu, lakini leo sisi hapa hapa katika Uislamu tunakufurishana humu humu katika Uislamu tunatoana katika makosa mengi. Kama ni kosa, mjibu tu ule mtu, mwambie bana, wewe umesema hivi na hivi, mthibitishie katika hadithi na aya, mwambie Mtume hakusema hivyo, Mtume alisema hivi katika kitabu fulani, na wewe pia vitu kama hivi. Kama ni aya mtolee, mwambie bana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sisi wanadamu tufanye hivi na hivi. Lakini wewe leo unamtukana shekhe, pengine kaghafilika tu. Kughafilika ni kawaida kwa kila mwanadamu, pengine shekhe kaghafilika, lakini wewe leo unasimama juu ya mimbar, shekhe fulani hafai kufuatwa. Tuseme kama Shekhe Kasim Mafuta. Kasim Mafuta bana, ni kweli labda kaghafilika, picha alizopiga sawa, ameghafilika, lakini leo hii sisi imekuwa ni wenye ndugu yangu, rudi nyuma, rudi nyuma ndugu yangu, tafadhali na kuomba rudi nyuma. Kwa machache, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.